Sasa yamekuwa. Hii ni baada ya kimya cha muda mrefu takriban miaka 7, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kurudisha tumaini la Watanzania wengi, na leo hii jijini Mwanza katika viwanja hivi vya Furahisha tunashuhudia mkutano wa kwanza wa hadhara unaenda kufanyika, ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameanza kufanya maandalizi ya hapa na pale ili kuweza kualika umati mbalimbali kufika viwanja hivi. Nyuma yangu ni jukwaa ambalo linaendelea kuandaliwa, lakini pia wananchi wanazidi kusogea taratibu ili kuweza kusikiliza kile ambacho wanategemea kutoka kwa viongozi wao. Mbali na hivyo, tunaona ni fursa mbalimbali ambazo zinaendelea kumiminika hapa. Tumepata wasaa kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali ambapo wanaona ujio huu ni kama neema. Habari za asubuhi.
Salama kwema.
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yora Mseti Mbiela.
Umetokea jijini Mwanza ama umetokea sehemu gani?
Asante. Mimi ni mzaliwa wa Njombe, mkoa wa Njombe, wilaya ya Makete, lakini ni mkazi wa Dar es Salaam na nimekuja hapa Mwanza toka juzi, niko hapa.
Kikubwa katika vifaa vya uhamasishaji, unaona biashara inaendaje?
Asante. Nimeona uhamasisho, yani wanunuaji wamekuwa wengi, wahitaji wamekuwa wengi, kwa sababu imeonekana muda mrefu wengi walikuwa na vihitaji na sasa vilikuwa vipatikane, na vile vile kwa sababu mikutano ilikuwa imezuiliwa na wengi, kama unavyojua mikutano ni furaha, na wengi wanapenda sana kusikiliza hoja, kusikiliza mambo muhimu yanayohusu taifa letu. Kwa hiyo toka nilivyofika hapa, kwa kweli hata mimi nimeona mwamko mkubwa sana kwa watu wa Mwanza na nimefurahia kuona mwaliko, yani mwamko huko huko kwa kiwango hicho.
Lakini pia bidhaa hizi labda ni kwa toleo jipya ambalo limechapishwa hivi karibuni kwa t-shirt na mashati mbalimbali, ama huu mzigo ulikuwepo tumeamua kurudisha kwa mara nyingine?
Mzigo mkubwa ulikuwepo kwa sababu mimi ndo naye contribute na ndo naye uza kwa kiwango kikubwa. Mizigo ilikuwepo toka 2015 ikawa ngumu kuuzika, tumekwenda hivyo hivyo mpaka imefika 2020 ndio ikawa ngumu, lakini namshukuru Mungu ndani ya miaka hii miwili angalau kidogo kukawa na watu ambao wanaweza wakavaa wakawa huru, kwa sababu huko nyuma kulikuwa hakuna kitu kama hicho. Watu walikuwa waoga kweli kweli, kama unavyojua Watanzania walivyo waoga.
Kwa upande wako wewe unaona mikutano hii ya hadhara inaenda kuleta faida gani kwako wewe binafsi na hata kwa jamii kiujumla?
Naona mikutano inaleta fursa na inaongeza uchumi kwenye nchi, kwa sababu walivyozuia mikutano sawa bwana, kuna vitu vingi vilikuwa vifanyike. Kwa mfano mdogo naweza nikasema, sio mfano, ni uhalisia. Mimi nimetoka Dar es Salaam kwa gari yangu, nimejaza mafuta sawa bwana, serikali imepata mapato kupitia mafuta. Nimepita njiani nimekula chakula sawa bwana, yule wa hoteli amepata riziki kwenye kupitia pesa yangu mimi. Nimefika hapa Mwanza sawa, nimelala hoteli sawa bwana, yule wa hoteli ambaye ilitakiwa asipate pesa, lakini kupitia mimi niliyotoka Dar es Salaam amepata pesa sawa bwana. Pia serikali imechukua kodi hapo sawa, na hata sasa unaniona niko hapa, yeyote atakaye kuja kununua hapa mimi kwangu atakuwa tayari ameniongezea kipato na yeye mwenyewe atakuwa amejisaidia. Kwa hiyo ningeshauri na ningeomba serikali itekeleze wajibu wake kuruhusu mikutano ya kila aina iliyo halali ambayo inatakiwa wananchi wapate elimu ili wafaidi kulingana na elimu wanayoipata.
Naam, bado biashara inaendelea kushamiri katika maeneo haya ya Furahisha. Tuko na mwanadada, mambo vipi?
Poa, naitwa Paulina.
Na unatokea wapi?
Mwanza.
Biashara inaendaje kwa siku za hivi karibuni kuhusiana na vifaa vya uhamasishaji?
Tunamshukuru Mungu, watu wamehamasika, make wanapenda vitu vya chama. Of course, kwa miaka 7 ambayo tulikuwa tumefungwa bila kufanya siasa zozote zile, watu walimisi sana kuvaa nguo zao za chama, na tunasema tunamshukuru Mungu kwa hii fursa tulioipata. Kwa siasa ni uchumi, tunamshukuru Mungu.
Lakini huu mzigo ni wa hivi karibuni mmechapisha ama ulikuwepo kule ndani mmerejea?
Oh, Chadema ni taasisi. Kila siku tunabuni, kila siku tunatengeneza vitu vipya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, vitu vyetu kila siku tunazalisha. Yaani vilivyokuwa vinatoka vinaisha, tunazalisha vipya. Nafurahi kuona watu wananunua vitu vya chama, nafurahi kuona watu wanafurahi, wamepokea kwa mapokeo makubwa. Kwa mimi ni furaha yangu pia.
Kama ulivyotoka kusikia kutoka kwa wafanyabiashara mbalimbali katika viwanja hivi vya Furahisha, maeneo haya yanaendelea kumiminika watu, ambapo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wakazi wa Mwanza wako tayari kusikia. Endelea kuungana nasi katika kurasa zetu za Mwananchi ambapo tutakujuza mara kwa mara kuhusiana na kile kinachoendelea. Ulikuwa nami Doreen Pakshed.
Amiri.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye.
Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.